Niwashukuru Waloiganani kwa heshima hii kubwa na kazi kubwa mnaendelea kuifanya katika wilaya yetu hii ya Monduli, lakini mkoa wetu wa Arusha. Hakika mnafanya kazi kubwa sana. Naomba kuleta kwenu salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Tanzania, kuendelea kuwahudumia Watanzania wote bila ya kuchoka. Katika maendeleo hayo, ndiyo maana hapa leo kuna jambo la kihistoria, historia ya miaka mingi sana, ambapo Tanzania ilipofanya fikra ya uwekezaji wa mradi wa magadi soda nchini Tanzania, lakini eneo lile limekuwa la muda mrefu, ni fikra za muda mrefu. Wakati mbalimbali serikali ilikuwa ikipanga mipango mbalimbali kwa ajili ya uendelezaji wa mradi huo mkubwa, lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameamua kufanya kazi kwa vitendo. Jambo la kwanza, ameamua miradi yote ambayo ilikuwa imesahaulika miaka mingi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kuisimamia kwa karibu zaidi. Mheshimiwa Rais ameweka historia katika miradi ya kimkakati. Mradi wa Maganga Matitu leo hii tumeshasaini mkataba kule Ludewa kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha chuma. Piga makofi tafadhali kwa Daktari Samia. Sasa hivi anahangaikia timu ya wataalamu wa serikali iko uwandani ikifanya kazi katika mradi wa Maganga, Mchuchuma na Liganga ambao ni mradi wa muda mrefu. Lakini sio hivyo, ameweka historia hapa Monduli, ameweka historia hapa Engaruka katika kata hii kuona sasa mradi wa magadi soda unaanza kutekelezwa ndani ya wilaya Monduli. Piga makofi kwa Daktari Samia. Ndugu zangu, nilikuja hapa siku zile tulikuwa katika mkutano hapa, niliwaeleza mradi huu wa miaka mingi. Rais amenipa dhamana nikiwa katika dhamana hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tutaenda kumuomba Mheshimiwa Rais mradi sasa uanze. Leo hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mradi huu wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 14.8 utoaji wa fidia wananchi wa kawaida na miundombinu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kuwalipa wana Engaruka, wana Monduli fedha ya fidia ya utekelezaji wa mradi. Nimeona ni vyema kwanza nije kuwapa salamu hizi za Mheshimiwa Rais. Rais amewapenda sana ndugu zangu wa Monduli. Kuna miradi mingi ilikuwa inahitaji ulipaji wa fidia, lakini kipaumbele chake cha kwanza amesema peka fedha Monduli, watu wakalipwe fedha. Na ndugu zangu Wazalamu wanasema hii hakuna ndagiziraga, hakuna kuagizia, fedha tayari imeshaingia katika akaunti ya NDC. Mkurugenzi, simama kwanza watu wakuone, kwa ajili ya kuwalipa wana Monduli fedha zao, ambao fidia zaidi ya bilioni 6.2 inakuja kwa ajili ya wananchi wa Monduli. Katika vijiji vinne vyenye watu 599 watu wote watalipwa fidia zao. Nani kama Mama Samia? Ametoa fedha, wananchi walipe fedha zao kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Ndugu zangu, naomba niwaambie tunaenda kutekeleza historia kubwa sana hapa Engaruka, hapa Monduli. Historia ambayo haijawahi kutokea katika ukanda huu wa karibu. Kumbukeni mradi huu, mtendaji alizungumza, ulianza muda mrefu. Fikra zilianza muda mrefu kutekeleza mradi huu. Ulianza fikra za kutekeleza mradi huu katika ziwa Natron. Lakini kaonekana swala la kimazingira lileta siasa nyingi sana. Mradi mwisho wa siku ukashindwa kutekelezeka. Serikali ikaona sasa ifanye maamuzi, kaenda kufanya utafiti katika eneo ambalo halitoleta changamoto. Bahati nzuri wataalamu wamekuja na ripoti kuona kwamba eneo lililobainishwa katika vijiji vinne linafaa sana na lina magadi soda ya kutosha. Hongereni sana wana Monduli, hongereni sana wana Arusha, hongereni sana wana Longido kwa ujumla wake. Leo eneo lililobainishwa, maana yake ni kwamba wataalamu wamebaini. Sasa tumeachana na changamoto za kimazingira zilizosemwa mwanzo kwa kutumia ziwa Natron. Limepatikana eneo lingine la uwanda wa juu lenye madini ya magadi soda ya kutosha. Ndugu zangu, naomba niwaambie leo sasa tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024, mtaalamu wetu wa NDC na timu yake wameutangaza mradi huu kutafuta watu wa kuja kuwekeza mradi huu. Kwa hiyo jambo la kwanza fidia, pesa ya fidia imeshapatikana. Jambo la pili, kutangaza mradi tuweze kujenga viwanda hapa eneo hili, viwanda mama vya kuzalisha magadi soda. Mtaalamu amezungumza faida ya magadi haya, viwanda vya vioo, Viwanda vya madawa, viwanda vya sabuni, viwanda vya nguo, vyote vinatumaini, vinategemea magadi soda. Sisi nchini mwetu, sisi ni waagizaji wakubwa wa magadi soda kutoka nchi mbalimbali, kutoka Botswana na maeneo mengine. Tunatumia fedha nyingi za kigeni nchini mwetu. Mradi huu unaenda kutuhamisha, badala ya kutumia fedha za kigeni kununua magadi soda kutoka nje, sasa magadi soda yatatoka Engaruka, wilaya Monduli, nchini Tanzania. Na hii naomba niwaambie, mradi huu tayari tenda imetangazwa kupata watu, na hivi karibuni naomba niwaambie ni makampuni mengi yameshaomba tena kuja kuwekeza katika mradi huu. Ni jambo la ajabu, ni faraja kubwa kwa Watanzania. Yale aliyosema ndugu yangu Daktari Kiruswa, ambayo sasa mradi huu utaleta manufaa makubwa, lakini utapojengwa, jambo la kwanza ajira. Ajira hii maana yake ni kwamba watu waliokuwa katika ukanda huu wote ni fursa kubwa ya ajira. Ndugu zangu, niwaombe wale wa Longido, wale wa Monduli, mradi huu utapoanza utakuwa na faida kubwa sana kwa wananchi. Faida ya kwanza kama nilivyosema ni kwamba watu kupata ajira, na hizi ajira zitakuwa za aina mbalimbali. Wale watahusika katika shughuli za nguvu, lakini wengine watahusika katika shughuli za kiofisi. Mradi huu unaenda kutengeneza kiwanda mama. Baada ya mradi huu manake utatengeneza viwanda vingine vinaofanana kwa ajili funganishi na mradi huu. Niwaombe tu sana ndugu zangu wa maeneo haya. Jambo la kwanza niwapongeze kwa kupokea mradi huu. Lakini jambo la pili, tuwe tayari sasa, kuna wageni wengi watakuja kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vingine funganishi na kiwanda cha magadi soda katika eneo hili. Jambo la kwanza, lazima tuamini kwamba eneo hili litabadilika. Kuna watu watakuja kuwekeza, na ninyi naomba muwe wa kwanza. Hata nyumba za hoteli za kawaida, wageni wengi watakuja hapa kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kulala. Hawezi akatoka na hapa akaenda kulala Monduli mjini, lazima aje kulala hapa Engaruka. Hii ni fursa kubwa kwetu sisi wafugaji. Tuna mifugo mingi, tunaweza kuamua mifugo mingine tukaanza uwekezaji wa nyumba za wageni, watu wakaja kulala hapa. Vijana wenzangu, tutengeneze utaratibu, kijiwe cha nyama choma. Mtu wa bahati nzuri, nyinyi na bahati, mbuzi wa huku hana haja ya kumtia chumvi, chumvi imewekwa na Mungu moja kwa moja. Piga makofi ndugu zangu. Wakati ninatoka Ziwa Natroni, nikitokea Waso, nilisimama pale Ziwa Natroni. Nilichinjiwa mbuzi, nilikula mbuzi, ana chumvi ile ya asili kabisa. Watu wengine mtaweka vijiwe vya nyama choma, watu watakuja kujifunza kula nyama choma ile chumvi ya moja kwa moja. Kwa hiyo hizi zote ni fursa kubwa. Fursa za mama ntilie, watu watengeneza biashara, migahawa, watu kupata chakula. Hii yote ni fursa. Msikubali fursa hii iletwe na watu wengine wageni. Ninyi mpo, changamkieni hii fursa. Mbunge, nikushukuru sana. Tena mbunge huyu ana bahati, ndugu yangu Fred Lowassa. Ana bahati. Maana mambo mengine Mungu anatengeneza kwa watu waliokuwepo. Hapa kweli wakati wa uchaguzi watu watajadili kuhusu jina lako, nitashangaa. Fred oye! Fred oye! Mimi nitashangaa. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya bahati, na nia yetu kubwa sana, tunataka kiongozi mkubwa aje kuzindua ulipaji wa fidia, na tumeiweka ndani ya mwezi huu wa kwanza. Bahati nzuri, inshallah Mungu akijalia, kiongozi huyo mkubwa akikubali, tutakuja kufanya shughuli ya uzinduzi wa ulipaji wa fidia hapa Engaruka kwa vijiji vinne wanaoguswa na mradi. Lakini naomba niwaambie, katika ile fidia kuna shilingi bilioni 14.8. Ingine inaenda katika ujenzi wa miundombinu itaondolewa katika maeneo hayo, ikiwemo zahanati, shule na mambo mengine. Na hii yote ni kazi ya serikali. Nishukuru sana Rwegana hapa alizungumza swala zima la maji yanayokuja hapa. Maji haya yakitegemewa ndio haya hayatotosha katika ujenzi wa kiwanda hiki. Ni jukumu la serikali. Hapa ni eneo linakuja kutengenezwa mradi mkubwa wa maji, haijawahi kutokea hapa Engaruka. Manake safari moja imeanzisha na safari nyingine. Mradi unaanzisha na fursa zingine. Leo hii fursa ya barabara. Na ndugu yangu Fred nimemsikia kuna barabara nyingine inatoka Longido, inatokea Monduli, inashuka katika nani inakuja hapa. Na hili ni kazi yetu sisi serikali. Manake tukipata fursa hizo barabara hii ambayo tayari imeshatangazwa na hii nyingine ni kazi ya serikali. Tuone tutafanyaje kusaidia eneo hili watu wasafiri vizuri. Na bahati nzuri hii fursa kubwa, kutahitaji malori makubwa na mitambo kupita, lazima barabara zake ziwe imara na zenye kuaminika muda wote. Hii ni kazi ya serikali. Kwa mheshimiwa mbunge, tutahangaika jambo hili. Tutalisemea sana. Na bahati nzuri wewe unanifahamu. Unanifahamu. Tutalisemea sana kwa ndugu zako wa Monduli. Tunataka wewe mbunge mpaka uchoke mwenyewe na mkongoja unatembea kama hivi. Nasema Fred oye. Yale yote yanakuwezekana tutahangaika naye katika jimbo hili. Na fedha imekuja. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, kwa wananchi wako, Fedha imekuja. Waziri, naibu waziri wa madini, jirani zako na eneo lako hili, fedha imefanya imekuja. Dadangu Rukia, kiongozi wa chama, siku ile ulisema Mheshimiwa Waziri, jitahidi fedha nini ije. Chama cha Mapinduzi fedha imefanya? Afisa tarafa yangu simama pale wewe dada. Fedha imefanya? Mtendaji wa kata dada Kibonge ananenepa siku zote hapa Engaruka, simama. Amenipigia simu, mheshimiwa, hakikisha fedha ije. Fedha imefanya? Ndugu zangu wachache sana, niwashukuru sana. Sasa niseme mchakato wa ulipaji wa fidia utaanza siku chache zijazo. Sasa tunazindua rasmi, tutakuja kuzindua rasmi na kiongozi mkubwa hapa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wa Arusha, wilaya yetu ya Monduli na Longido, eneo letu la Engaruka. Asante sana kunisikiliza.
Makofi mengi kwa mheshimiwa tafadhali.